Mdoli, umemwona yule? Yule ndo baba Karobo, na yule aliyekaa pale chini ndio mama Karobo. Sasa yule mama Karobo anamdharau sana mume wake, yaani sababu ni ulemavu wake. Hivyo nenda, mimi sijui utatumia njia gani kumfanya mama Karobo aone wivu kwa mume wake, lakini ukizidiwa, mimi nitakupa maarifa.
Sawa, hilo niachie mimi, nitajua nini cha kufanya.
Sawa, nenda.
Baby, nimefikiria kitu kimoja.
Kitu gani hicho? Mbona kama nimestuka?
Usishtuke mume wangu. Unajua ishu ya shughuli yetu inahitaji watu. Sasa nilikuwa naomba niende kwa rafiki zangu nikawape taarifa hii ili wapate taarifa, ndoa yetu iwe pambe sana. Au unasemaje mume wangu?
Mimi sina shaka kwa hilo. Hiyo inamaanisha kwamba jinsi gani unanipenda na uko tayari swala la ndoa litimie. Nimefurahi nimekusikia hivyo.
Sawa mpenzi, nikuletee zawadi gani?
Naomba uniletee chochote kile ambacho unakipenda wewe mpenzi wangu, maana chochote utakachokipenda wewe na mimi directly proportional to the applied force nitakipenda pia.
Wow. And that's why I love you so much, my husband.
I love you too.
Ah, Nasra, mbona umetuona unashtuka? Ina maana mimi sasa hivi nimekuwa adui yako? Ah, mbona nakuongelesha afu umekaa kimya?
Ah, ah. Kwani nyie mnafahamiana? Afu hivi unajua mwanangu ndio mtoto kipindi kile nikienda kule niko naponea hapa hivi. Ah, afu vipi Nasa? Mwanao yuko wapi? Eh? Bwana we. Alafu mtoto unazidi kuwa extraordinary. Look at you. Man. Rangi zangu hizi za Dubai. Vipi mama? Chiki unavyopendeza mtoto. What's wrong?
Ah, Lufa, umesahau kwamba wewe ndio chanzo, wewe ndio ulinipeleka mpaka nikajuana na Nasra.
Ah, lakini kweli, lakini ngoja. Kwani siku tuliondoka wote, kwani urudi kumnunua tena Nasa?
Ah, haipo hivyo. Ni story ndefu sana tulivyokutana mimi na Nasra.
Ah, wewe mwenyewe ulikuwa unajua kabisa nilikuwa naponea hapa mwana.
Wewe nakuchukia. Na ninakuchukia kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa ukinitumia kama chombo cha starehe mimi, bila kujali utu wangu wala thamani yangu. Yaani wewe kabisa ulikuwa unanipa mimi shilingi 2000 mpaka 5000 mimi. Ah!
Lakini si ndio ilikuwa bei yake jamani?